Hapa tumeelezea habari za jando na unyago pamoja na ndoa za utotoni. Tukizungumzia habari za jando na unyago, hapa tunaona kwamba wanafunzi wanakuwa wanafundishwa vitu ambavyo viko juu ya umri wao. Kwa mfano kama girls wanafundishwa the way ya kuwa handle familia yao, kuishi na wanaume zao. In short tunaweza tukasema wanafundishwa zile sex education, ambapo wao inawapelekea wakirudi tena shuleni katika masomo hawezi kuconcentrate more. Kwa hiyo inapelekea kufikiria vitu ambavyo wamefundishwa kule na kuona kwamba shule inawapotezea muda.
Ilitubidi kufanya research ya matatizo yaliyopo katika jamii zetu, na tatizo moja ni wingi wa watu katika miji hasa Dar es Salaam. Na tatizo hilo tulijaribu kuona njia ya kuweza kulitatua ni kuweka miundombinu ambayo itaweza kubeba watu wengi zaidi. Miundombinu mojawapo ni kama daraja ambalo linaweza kubeba watu wanaotumia vyombo vya majini na vyombo vya barabarani kama tulivyotengeneza hapa. Napenda kuomba wadau kama wadau wengine kuungana mkono na kama YST wanavyofanya, kwa sababu kuna vipaji na abilities nyingi katika jamii ambazo vinahitaji kupewa nguvu kidogo ili kuonekana, kwa sababu kuna vitu significant vingi ambavyo vinahitajika kufanyika katika Tanzania yetu inayokuwa.
Katika sehemu unapoona sasa hivi itakuwa ni
Vijana ni mkusanyiko wa vijana wenye vipaji ambao tunawaibua kutoka shule za sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6. Hawa vijana sisi tunachoangalia ni ubora wa ubunifu wao na hatuangalii ametokea kwenye jamii ya aina gani. Tunaangalia mawazo walionayo, yale mawazo yanawezaje kusaidia kutatua matatizo ya kwao shuleni au matatizo yaliyoko kwenye jamii.
Tunajivunia kama taifa, tunajivunia kama wizara, tunajivunia kama tume kwamba vijana hawa wakiendelea kupita njia hii hapa, mwisho wa siku wanakuja kuwa wanasayansi wabobezi huko mbele ya safari, lakini kubwa zaidi wanasayansi wabobezi wazawa ambao wanaishi kwenye jamii yetu, wanajua changamoto za kwenye jamii, lakini pia wana msingi wa kuweza kupambana na kuwa mwanasayansi sio tu wa Tanzania lakini wa dunia nzima.
Sisi Young Scientists wanafunzi tunawaelekeza wajaribu kutumia sayansi wanayojifunza darasani, kuitumia katika kufanya utafiti na kufanya ugunduzi wa teknolojia ambazo zitamaliza matatizo yanayozikabili jamii zao. Sayansi iweze kuwa na umuhimu, waone umuhimu wa sayansi na si kusoma sayansi kuishia darasani tu au kuishia kwenye maabara zao za shuleni bila kuweza kuunganisha na yale maisha ambayo wanaishi majumbani kwao au kwenye jamii zao. Hivyo hii ni njia mojawapo ya kuweza kuwafanya vijana wetu waweze kukua na kusoma katika utamaduni wa kufanya utafiti. Hatupashi kutegemea au kusubiri vijana wetu waanze kufanya ugunduzi, waanze kufanya utafiti wanapofika vyuo vikuu. Tutakuwa tumechelewa sana. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hawa samaki wetu bado ni wabichi, wanakunjika kisayansi, na hapa tunaanza kuwakunja. Tunategemea kadiri wanavyoendelea katika ngazi za juu za elimu zao, watakuwa wanasayansi mahiri na watakuwa wagunduzi wazuri, na sisi kama nchi tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri kuhakikisha kwamba maendeleo tunayopata leo yatakuwa ni maendeleo endelevu, kwa sababu yatakuwa yanasukumwa na kundi kubwa la vijana ambao ni wanasayansi mahiri.